Mtazamaji, na turejee mkoani Mwanza ambako baadhi ya wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameanza kunufaika na mradi wa maji safi na salama na hivyo kuondokana na adha ya kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo sio safi na salama. Mradi huo ambao uko katika hatua ya majaribio umefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa gharama ya shilingi bilioni 11 ambapo unatarajia kutoa huduma kwa wakazi zaidi ya 100,000 ifikapo mwaka 2025. Mwandishi wetu Reginald Ndesika anatuarifu zaidi.
Wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na shida ya maji safi na salama, hivi sasa wataondokana na adha hiyo baada ya kupata mradi mkubwa wa maji safi na salama. Wakazi wa mji huo wanalazimika kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo licha ya kuwa safi lakini si salama kwa afya zao.
Yaani maji yanatuhangaisha sana Nansio. Unaona wanawake tunavyohangaika na madumu ya maji, tutoke twende shambani, watoto huku wanataka kwenda shule, tujawaandaa, sisi tunahangaika.
Ni tatizo gumu sana ambalo limeshatupa shida. Cheki, mimi ni mtu mzima kabisa, nina familia, nachukua ndoo ninaanzia ziwani, kwa kuona mama anasumbuka na kazi za nyumbani kuja ziwani, yani ni kero, ni kero, ni kero kwa kweli.
Maji kwa kweli kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata, lakini sasa hivi ifika kama miezi 5 sijapata maji. Tunatumia maji ya ziwa.
Yamechukua muda mrefu, sio walikuwa wakiweka mabomba mengine, sasa kuna sehemu yanatoka, kuna sehemu yanatoka.
Mradi huo umetekelezwa na serikali kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Injinia Gogad Mgwatu ni mratibu wa mradi huo.
Mradi huu una uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 8,600 kwa siku. Kiwango hiki cha maji kinatosheleza kabisa kwa matumizi ya watu wa Nansio, na kwa jinsi ulivyosanifiwa pia huu mradi unaweza ukakidhi mahitaji ya maji kwa wakazi wa Nansio wapatao 108,000 mpaka mwaka 2025.
Mradi huo ambao hivi sasa uko katika hatua ya majaribio umeweza kuunganishia maji kaya 28 kati ya kaya 2056 zilizoomba kuunganishiwa maji, zikiwemo shule 4 za msingi pamoja na moja ya sekondari.
Wananchi walioomba tu kuungiwa maji kwenye mradi mpya ni 2056, na tayari katika ofisi yangu nimefanya makisio ya wananchi wanaohitaji huduma ya maji 80, na niliowaungia huduma ya maji mpaka leo hii ni 24.
Sasa hivi hatupati shida. Zamani wanafunzi walikuwa wanapata shida, wanaenda kufuata maji huko hadi wanatoka nayo nyumbani, lakini sasa hivi yako hapa karibu kwa ajili ya kudekia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuleta huu mradi wa maji hapa shuleni hapa.
Baadhi ya wakazi wa Ukerewe na walimu wa shule ambazo zimeanza kunufaika na mradi huo wa majaribio wakaelezea furaha yao.
Hali ya mwanzo ilikuwa hali duni sana, maji tulikuwa tunahangaika sana, vyanzo vya maji ilikuwa vya shida, tulikuwa tukiteseka sana na maji. Kwa sasa hivi tunashukuru.
Tunaona kuna afadhali, tulikuwa tunachota maji muda mwingine unaenda kama muda huu unarudi saa 3 za usiku.
Lakini sasa hivi tunashukuru sana tena sana kwa kutuletea maji. Yaani nawashukuru sana waliotuletea huu mradi.
Asilimia 30 ya wakazi wa mji wa Nansio ndio wanaopata huduma ya maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400 kutoka katika makazi yao. Reginald.